David Pasco leo tunazungumza taarifa za kimichezo, lakini pia tukizungumzia vitu kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mechi ya Mzizima Dabi. Viko vingi vinazungumzwa, ikiwepo pia swala zima la viingilio katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sports. Tumemtembelea David Pasco atuambie maoni yake kama mdau wa mpira, yeye ambaye amekuwa akihudhuria kwenye viwanja kadhaa, amekuwa akishiriki katika matukio kadhaa ya michezo, lakini pia akiangalia hali ya kiuchumi ya wapenzi wa mpira, wao wanazungumza nini au yeye anazungumza nini kuhusiana na kiingilio ambacho kimewekwa kwa Azam FC. Niko na David Pasco hapa, njoo tuungane naye. Bana, mechi ya Simba na Azam, Azam na Simba ni tarehe 5, muda umefika, ndio huu hapa. Tuambie, kwanza unatamani kuitazama mechi ya aina gani?
Bana, swali zuri, swali zuri sana. Natamani kuona mechi ambayo ni ya ushindani, lakini pia kwangu nafikiri ni mechi ambayo inaweza ikawa mechi bora zaidi kwa hii kutokea kwenye michuano hii ya ligi kuu, hasa Mzizima Dabi, kwa sababu tunafahamu Azam FC wana quality, lakini pia Simba pia wana quality hali ya juu sana. Lakini mimi natamani sana kuona hii mechi ya kesho, kwa sababu Simba ile iliyocheza raundi ya kwanza na hii Simba sasa kuna tofauti mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia utaona mabadiliko yaliyofanyika dirisha dogo kwa Simba inaenda kuleta chachu kwamba sasa kila mechi kwao wanahitaji matokeo na wachezaji wanamotisha, morali walionao ni ya hali ya juu sana, ile fighting spirit, lakini pia winning mentality imejengeka kwa wachezaji wa Simba. So naamini ni mechi ambayo Azam hawatatarajia kupishana na Simba kwa sababu wanafikiri labda raundi ya kwanza walifanikiwa kiurahisi, kwa sababu nakumbuka walishinda goli 2, lakini ukiona sasa hivi wameongeza nyota ambao wana uwezo kweli kweli wa kupambana dakika zote 90, na wa Simba wale wachezaji sio kwamba tu dakika 90, hata 180 kwa sasa wana hiyo energy, wanapiga kabisa, wanazima.
Wanapiga.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri sana. Naamini kesho tutaona viwango sasa halisi vya wachezaji, kwa sababu tumeona kwenye ligi, unajua unavyozungumzia ligi, timu zote katika timu 16 kuna timu 3 au 4 ambazo zinakupa ile intensity ya ligi halisi Azam, Yanga, lakini pia Singida kwa uchache.
Kabisa.
Wanaongezeka wengine ambao wanapewa motisha.
Tunaona pia hata TRA wanakuja sasa hivi, Dodoma Jiji wako vizuri.
TRA wanakuja sasa hivi, Dodoma, yes, Dodoma pia. Lakini Simba anakutana na changamoto kwenye mechi nyingi sana kama Pamba Jiji. Anakamiwa sana. Kwa nini anakamiwa? Kwa sababu ni timu kubwa, lakini pia ukiangalia kuna chembe chembe za hizo timu kwamba lazima wanapewa chagizo bwana, kuna namna fulani, nendeni mkapambane ili mpate matokeo mkitoka hapo.
Hiyo chagizo unapewa na watu gani?
Hizi timu ambazo nazitaja hapa zina chembe chembe za Yanga. Unapozungumzia Singida, mlezi wake kabisa ni yuko pale Young Africans kama mwanachama halisi. Anafahamika, sio?
Ndio.
Lakini pia ukienda Dodoma Jiji utampata Mheshimiwa Mavunde ambaye yeye piga huwa garagaza ni Yanga kindakindaki. Kwa hiyo hata wao wanatamani zaidi.
Pamba Jiji tena kule.
Pamba kuna mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda amesha declare yeye ni Yanga, ni mlezi wa Pamba lakini ni Yanga pia.
Ni mlezi.
So wana ile kuchagiza nje ya uwanja, lakini pia hata fedha wanaingia mfukoni kuwatia motisha wachezaji tofauti na mechi zingine ambazo wanacheza. Kwa hiyo
Kwa hiyo Simba kwenye ligi hii kwa sasa ni kama watoto yatima, hawana baba, hawana mama.
Simba ni yeye mwenyewe. Ukienda TFF sasa hivi ameingiwa na ubaridi. Maamuzi ambayo atayafanya yataweza kuwa favor Yanga, sijui nalipata vizuri. Simba amebaki yeye kama yeye ndio anayepambania nchi, lakini pia hana wazazi, anajipambania mwenyewe.
Hana wazazi.
Sasa hizi Azam wameingia kwenye mfumo na wenyewe wameingia kwenye mtego, wameingia kwenye siasa za Simba na Yanga. Anaweka kiingilio mzunguko shilingi 15,000 la Azam Chamazi, uwanja wao uko mbali sana. Kwenda tu Chamazi inakuhitaji uwe na shilingi 50,000 kama shabiki. Ukiachana na kiingilio, hata ingekuwa shilingi 5,000 mzunguko na mambo kama hayo, bado kuna nauli. Na sasa hivi mafuta yamepanda bei, mafuta yamepanda bei, sio? Sasa kama mafuta yamepanda bei, it means kwamba hapo lazima watu watatumia bodaboda, wata request na vitu kama hivyo, lakini bado kuna chakula. Alafu then kuna hapa shilingi 15,000, kitu ambacho tumia nafikiri haikuwa sawa na haiko sawa. Kwa hiyo Azam nafikiri wameingia kwenye siasa za football ya nchi hii kwamba wanataka wao ndo pengine wawe wengi, hawataki mashabiki wa Simba wawe wengi pale. Wanafahamu uwepo wa mashabiki wengi wa Simba unaweza kwenda kuwadorotesha wao uwanjani pale. Na mimi nafikiri ni department yao kwa upande wa technical staff, lakini pia hii kwa watu wa ufundi pia wameiona zaidi kwamba kuwazuia Simba mashabiki wao wasiwe na kelele nyingi sana wakiwa pale, watapiga sana vibe. Na wanafahamu.
Lakini tunaona mashabiki wa Simba huwa wanasema wao wana fedha, Yaani timu ya Simba automatic tu ni timu ambayo sio walala hoi kama ambavyo wanawasema Yanga Afrika kwamba ni timu ya wananchi ambayo haijiwezi kifedha. Simba wanasema kwamba wako vizuri kwenye uchumi, lakini hii inaweza ikawa ni bato pia kwa mashabiki wa Azam. Kwani Azam nao si wana mashabiki? Wameweka viingilio kwa ajili ya watu wa Simba peke yao.
Ano, yani Simba wao popote pale wanakwenda kwenye uwanja wote wanakuaga wengi kuliko Azam. Azam wana mashabiki wachache sana. Na asilimia kubwa ukiangalia mashabiki wa Azam wengi wao pia ni wao wanatoka Simba, wanatoka Yanga. Lakini kule wanaenda kwa sababu pia wanapata fedha chambi chambi ndogo ndogo kwa ajili ya kusapotiwa. Lakini hakuna namna ya kusema eti Azam mashabiki wao wanao wale mashabiki original kabisa kwamba bana
Mashabiki wa Azam wanalipwa.
Of course mashabiki wa Azam ukiangalia sio diehard fans kwamba eti ndio shabiki kweli kweli amezaliwa yeye anashabiki Azam. Kwa lazima atoke Simba na Yanga then awe pale.
Timu ifungwe azimie.
Amna, hawezi kuzimia mtu pale, wanachekea chooni na vitu kama hivyo. So kwangu kuwafanyia Simba hivyo, mimi kilichoniuma mimi ni kwamba mimi leo nazungumza kwa niaba ya mashabiki. Ni kweli pesa wanaweza kawa nazo. Tunafahamu hali ya uchumi. Kwa sasa hata mimi mwenyewe imagine mimi niko napata pesa na ajira yangu labda na kazi zangu nafanya. Lakini kuna muda tunakuwa tunapitia nyakati ngumu ya kifedha. Kuna muda tunapitia nyakati ngumu ya kifedha, sio? Sasa imagine kama mimi naweza nikawa napata labda hela kwa kila baada ya mwisho wa mwezi na mambo kama hayo. Je, wale watu wanaojitegemea wao kama wao, kuna muda tuna ups and down, tunapanda tunashuka kiuchumi. So kwa wekea 15,000 na umbali wa safari kwenda Chamazi, to me is not fair, haiko sawa. Wangerudi kwenye uhalisia wao. Kwa sababu ukiangalia Azam wanaingia kwenye siasa, mbona Yanga kwenye uwanja wa Mkapa ambao ni karibu waliwekea shilingi 5,000, mzunguko ulikuwa 5,000 pale. Alafu uwanja uko karibu pale, tofauti na Chamazi kule ni mbali bro. Unapita Mbagala pale. Alafu unaitafuta Chamazi, alafu Mbagala yenyewe unajua foleni saa hizi. Alafu bei ya mafuta nimetoka kuzungumza hapo, watu wajipandishia saa hizi. Na ukiangalia pia asilimia kubwa watu watakuwa na Bolt, sio? So kwangu nafikiri haiko sawa. Lakini mwisho wa siku Simba Sports Club wanapaswa kuonyesha ukubwa wao. Wamewekewa kiingilio kikubwa mzunguko shilingi 15,000, lakini wanapaswa kwenda kusupport wachezaji wao kwa sababu huu ndio muda wa kuingia kwenye mapambano.
Pengine labda wamewaza capacity ya uwanja, uwanja wao ni unaweza ukawa ni mdogo kulingana na labda na idadi ya mashabiki ambao kwa sasa hivi timu ya Simba inaonekana imeitika, mashabiki wanakuja kwa wingi uwanjani. Pengine capacity ya uwanja imewafikirisha wakasema, tukisema tuweke mzunguko 5,000 hawa watu wanaweza kaja wakadondosha majukwaa.
Mara ngapi? Hoja yako bado sijaelewa, na kwa sababu nikiangalia miaka yote wanaweka shilingi 5,000, sio? Na pale kuna system ambayo inasoma mashabiki wakishafika idadi fulani hawaruhusu kukata tiketi.
Lakini mechi nyingi tunaziona zinapigwa Benjamin Mkapa za Simba na Azam.
Wamecheza hata pale Chamazi. Kwa hiyo kwa 5,000 huwa inawekwa. Basi wangeweka 10,000, 15 ni mbali sana. Au hata wangeweka shilingi 7,000. Kwa 10,000 wameingia kwenye mtego, wameingia kwenye mifumo ambayo haiko sawa. Wanaingia kwenye masuala ya kisiasa. Ahmed Ally alikuwa anaongea sio mpuuzi. Alikuwa anajaribu kuwakingia kifua mashabiki wao, bro. Hali ni ngumu ya kiuchumi. Watu hawana hela. Au hawana hela mzee? Waona hela?
Ya kuingia uwanjani?
No, yani hela 15,000 ukiitoa bado hujasafiri. Hebu niambie kwenda Chamazi.
Alafu kipindi cha sikukuu hiki.
Alafu kipindi cha sikukuu kwenda na kurudi shilingi ngapi? Wale wanatakiwa wahifadhi hela kwa ajili ya kujogoo, kuku, walau nyama hata kilo 1, kilo 2 na maisha mengine yaendelee, unawaambia 15,000.
Ndio.
Lakini nafahamu Simba na mashabiki wengi na Simba wana mashabiki wenye fedha, wana uwezo wa kusapotiana. Wakamtazama yani City Ura kesho, wakamtazama Libase Ge, Loemba Joseph.
Sasa hawa watu wote kwa shilingi 3,000 kweli?
Joseph amepona yuko pale. Elie Mpanzu naye alipata injury lakini ilikuwa ni ya kusikilizia mchongo. Ingawa stories zilivuma nyingi kwamba anagoma na vitu kama hivyo, hawezi kugoma. Taarifa tu ni kwamba yupo ndani ya nyumba hiyo kesho. Mwalimu yule pale juu. Simba amekamilika. Yusuf Kagoma alipumzishwa ile mechi. Utaona atacheza na Kante pale, lakini pia angalia Shomari alitolewa, alipumzika. Kibabage pia alitolewa, alipumzika. Rushine Rock pamoja na Olivier Ismail Toure wako sawa. Kasale alipumzika kabisa kwenye ile mechi. So kwangu hii ni mechi ambayo Simba hapaswi kufungwa mara mbili. Huwezi ukacheza na Azam ukafungwa mara mbili ukasema wewe ni giant tunataka kwenda kupambania ubingwa. They have to fight to their own to the maximum. Kwamba level ambayo watakuwa kupambana nayo sio ambao walipambana dhidi ya Yanga Afrika. Mnyama anapaswa kila nafasi ambayo anaipata akaitumie kuitengeneza kwa goli, na wana huo uwezo. Nafahamu ya kwamba wana wachezaji wenye uwezo wa kutembea kwenye flanks. Libasi Gay ingawa na mambo mengi sana kwa sasa mpaka mabeki wameanza kumzoea. Nafikiri anapaswa kupunguza sana mambo mengi sana miguuni, anapaswa kuwa more aggressive. Lakini pia Anicet Oura ni mtu ambaye anapenda sana box. So nafikiri Himid Mao ana kibarua kikubwa sana.
Sawa, David, tuzungumze Simba ya msimu huu kwenye mechi kubwa za ligi kuu. Amecheza na Azam amepasuka mechi ya kwanza. Amecheza na Yanga ametoa sare. Amecheza na Singida hatumiki kama timu kubwa.
Tuliona timu ambayo inakuwa kwenye ukubwa, kampasua bao 2-1 kwa Mbinde, bao la Mpanzu akitokea kuwa gumzo kama linamrejesha hivi. Unaiona Simba ikienda kupata matokeo mbele ya Azam ya Ibenge ambayo imeonekana kufanya vizuri mbele ya timu nyingi ambazo tena hizi timu kubwa. Simba amepasuka, Yanga amepata sare tena kwa kujiuliza mwenyewe nimeipataje sare. Hii Simba Sports inaendelea kupata matokeo ukiangalia.
Simba mimi nawaona, sioni kwamba Azam akamfunge Simba mara mbili hata awe mbovu vipi.
Chamazi.
Ni kweli Chamazi Azam pia sio wazuri kama ambavyo wanakuaga sehemu nyingi.
Simba wenyewe pale wapapendi pale.
Hawapapendi, lakini nafahamu Simba unajua ya tofauti kidogo ya sasa. Miaka miwili mitatu nyuma wachezaji wengi ni mabadiliko makubwa. Kwa wao wachezaji walioko sasa wana ile winning mentality, alafu wana ile fighting spirit kwamba hawajali uwanja gani ambao wanaenda kuchezea au wanaenda kucheza kwenye uwanja upi, kwa sababu ukiangalia Simba ndio timu ambayo pia mikoani imepata matokeo mazuri zaidi. Wamepata matokeo, wamepoteza mechi gani mkoani zaidi ya sare ile ya Pamba Jiji na Dodoma Jiji.
Na mechi ya Yanga ile yes, ni sare ile.
Sasa ile si sare, alafu ile si Simba alishinda goli ya Lalo alinyimwa.
Kushinda bana. Ilikuwa sare ile.
Lakini ukiangalia ana advantage ya kupata matokeo ugenini. Na hii ni Simba tofauti kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa karibia asilimia 60 hadi 70 wachezaji wengi ni wapya. So hawajali. Kwanza ndio mara yao ya kwanza kucheza uwanja wa Chamazi. Inawezekana wale wa zamani ule uwanja kuna ubaridi walishaanza kuingia, kuna namna ambavyo kuna kitu kilishaanza kuingia ndani yao, walisharibika kisaikolojia. Lakini hawa waliopo kwa sasa ukiangalia Loemba yule pale, ukiangalia Aniseturo yule pale juu, ukiangalia Libasege, hao wote wako kwenye kikosi kwa maana regular starter. Ni panga pangua, sio? Chama Clatous amezoea viwanja vyote anacheza, hata sasa hivi ndio anaaminiwa zaidi. Lakini ukiangalia utamuona mtu kama Kante yule pale ndio mara yake ya kwanza kucheza Chamazi. Lakini ukishuka chini unampata Rushine Rock kule pale na Ismail Toure. So mimi nafikiri Simba ana advantage kubwa zaidi ya kupata matokeo kwa sababu ukiangalia Azam pia hana wastani wa kufunga magoli mengi, na ukiangalia Azam ndio timu ambayo imetoka sare nyingi kuliko idadi ya mechi ambazo wamecheza. Yaani mechi ambazo wameshinda ni chache kuliko sare ambazo Azam wametoka.
Amepata.
So Azam sio timu ya kutisha hivyo, ila ni timu ya kukamia. Kwa sababu ana mtu kama Faisal Salum ambaye ana uwezo wa kushine uwanjani kwenye mechi yote iwe tough namna gani. Wana mtu kama Idi Nado ana uwezo wa kushine, lakini mtu aliyokuwa anawasumbua sana Simba unakumbuka alikuwa ni Jibril Sila kipindi kile, alikuwa wa moto sana na hata yule jamaa mwingine aliondoka Kipre Junior, sio?
Kipre.
Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasumbua sana Simba. So sasa hivi amebaki mtu kama Idi Nado, amebaki Faisal Salum, amebaki mtu kama Diakite Chekna.
Diakite.
Aliwaka sana kwenye mechi mbili tatu nilimtazama. Lakini pia ukiangalia kuna mtu pia pale juu Jaftek Dambalabola, so sasa hivi sio yule aliyoanza. Lakini pia kuna huyu jamaa Jack Singita, nafikiri ndio mchezaji mzuri ambaye anaweza sana kuona lango.
Lakini Ibenge amekuwa hatabiriki kwenye eneo hilo la juu. Kuna muda anamtumia Jean Jacques Ngita, kuna muda anamtumia Jephte Kitambala Bora, lakini kuna muda anaweka benchi wote anamtumia Kibeku. Ibenge na nini huyu?
Ni mbinu. Na Simba hiyo mechi wasiende kichwa kichwa kwamba akasema bwana hii mechi ndio kumaliza. Hiyo mechi wanapaswa kwenda kucheza kimkakati.
Mechi ya Simba anamweka Kibeku.
Kibeku. Unapocheza na Kibeku watapasuka, kwa sababu ukiangalia Simba sasa hizi wana senior players. Wachezaji ambao wanahitaji zaidi mafanikio, wengine wanahitaji kuimbwa sana. Lakini safu yao ulinzi kwa sasa hivi mimi naiamini tofauti kidogo na misimu ile nyuma. Ule Olivier Toure alivyokuja watu wengi walimchukulia poa, wakasema huyu jamaa hamna kitu.
Na alikuwa hajacheza michezo karibia miezi minne hajacheza.
Miezi minne hajacheza. Watu wakaanza kumtupia maneno. Unajua wachambuzi siku hizi kazi zinawashinda hizi. Bora kalime, sio? Mchezaji hajacheza unaanza kumtupia lawama. Hadi Setura, oh, huyu jamaa alikuwa injury hamna lolote. Yule pale siku ya kwanza tu amepewa jezi na kiwasha hadi leo.
Tuzungumzie kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Simba. Tumeshuhudia kwa siku za hivi karibuni mwalimu anamwamini Neo Maema na mechi ya kosa anaibuka man of the match, anapata nafasi ya kucheza, ni tofauti na awali, anakomaa. Lakini kwa kikosi cha Azam kwenye kiungo unamuona kuna kina Yahya Zayd, unamuona James Akaminko amerejea, wamemuongeza pale Himid Mao Mkami, balance imekuwa kama kubwa sana kwenye kikosi cha Azam. Lakini pia Simba anakucheza na mtu ambaye kwa sasa anaongoza kwenye michango ya magoli kuliko mchezaji mwingine Faisal Salum, magoli 7, assist 5. Hii ni moja kati ya wakati mgumu kweli kweli kumkabili mtu kama huyu.
Ni kweli, point kubwa. Unajua kwa upande wa kiungo cha Simba chini pale defensive midfielder amesimama vizuri Yusuf Kagoma. Lakini changamoto iko kwa Alassane Kante ambaye ameonekana amekuwa mzito sana. Jamaa ni mzito na pia nafikiri mazoezi anahitaji sana kujiweka sawa sawa.
Lakini pia amekuwa na makosa mengi, ana delay nyingi sana mara baada ya kupigiwa pasi au kuanzisha mashambulizi, bado ni mzito pia. So nafikiri kocha anaweza kesho akaopti kuja na Joseph Loemba akasimama pale na Alassane Kante, kwa sababu Loemba ni mzuri, ni more offensive, ana uwezo wa kupiga pasi, anaweza kufanya transition katika mazingira ambayo akawahadaa pia timu pinzani. Hata Kante ni mzuri, lakini Kante anaweza kucheza labda kipindi cha pili.
Jospin amepona?
Joseph tayari yuko sawa sawa, nimemwona mazoezini pale, lakini naona hii mechi, ile mechi alipumzishwa, angeweza kucheza, lakini alipumzishwa kwa sababu ya mechi ya Azam FC. Kante ni mzuri lakini ni mzito, lakini pia anachelewa sana kuanzisha mashambulizi.
Au ni mnene.
Kilo zimekuwa nyingi sana, anapaswa kukata sana weight. Na katika sehemu ambayo pia Simba wanapaswa kuongeza, nafikiri dirisha dogo ni kiungo namba 8, wapate kiungo namba 8 kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye pia alikuwa anakata sana mirija. Ngoma unajua alikuwa anacheza 8 6 zote alikuwa anazima vizuri sana. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club kwa sasa, kwa pale juu juu wamekamilika. Eneo la kiungo kidogo wana shake kwa sababu Azam akimweka Akaminko pamoja na Himid Mao wako too solid.
Sawa. Tuzungumzie kwa Selemani Mwalimu.
Umalizi bana.
Amekuwa akipata lawama nyingi kwamba ni striker anayekosa magoli mengi. Tumalizie hapo. Baada ya Selemani Mwalimu kuna Mwangosi pia.
Mwangosi ni mchezaji aliyekuja kujifunza.
Unajifunza kwenye timu kubwa.
Hawawezi wakampa nafasi mechi kama hizo. Yule mechi zake ni kama hizi mechi za CRDB Federation, kuendelea kuaminisha zaidi kwamba anaweza kufanya kitu. Lakini Mwalimu ni mchezaji mzuri. Shida Mwalimu ni papara. Lakini pia Bado ana wenge.
wenge.
Anacheza timu kubwa lakini pia sasa hizi anategemewa. Ukiangalia Soa yuko anacheza ndondo kule. Sasa kila nafasi anataka afunge yeye. Kuna nafasi ambazo anaweza akatoa pasi lakini hatoi. Kuna nafasi ambazo pia anatakiwa afunge afungi. Kama juzi alikosa magoli zaidi ya magoli 3, angechukua hata mpira wake pale. Lakini alishindwa kufanya hivyo. So anapaswa kutuliza wenge, sio kutuliza nia akili, no. Anapaswa kutuliza wenge kwa sababu saizi wana wapishi wengi. Libasa anampa pasi ngapi pale? Ora anampa pasi ngapi pale? Chama anampa pasi ngapi pale? Zinafika kwake. So anapaswa kuwa more aggressive, lakini pia composure kwake ndio inahitajika zaidi, utulivu katika eneo la mwisho. Naamini akizingatia vitu vichache sana, Mwalimu anaenda kuwa one of the top striker, anaweza kuwa one of the best kweli kweli kwenye ligi yetu, kwa sababu height yake inambeba, namna ambavyo ana receive, touch yake. Unakumbuka goli alilofunga juzi, alipopokea pasi kwa Chama Clatous, watu wakajua labda huyu jamaa anataka afunge moja kwa moja, akampunguza goalkeeper akapiga. So ana huo utulivu, lakini anahitaji kuongeza zaidi maradufu utulivu ili aweze kuwa zaidi bora katika mechi ya kesho. Naamini labda tunaweza kuona kitu cha tofauti.
Asante.
Bana, tuko pamoja.
Sawa.